But your core objective should be to grow your income.
What are your biggest regrets?
No, I think not knowing God earlier. Biggest regret.
Unaongea ni kama uko 50 years. How are you?
Ah, hapana. Sasa sinasema tu hata nilianza kufanya job 18. If I knew what I knew now, nikiwa 18, I'd be a billionaire right now.
18 there. All right. Welcome to Pamurick Show, and today is another awesome day. Niko na Kairo, Khalif Kairo hapa Kiambu Road. Si ndio kabisa?
Niko hapa Kiambu Road.
Mwenyewe, and we are focusing on is a round trip the world, na nimeona kitu alifanya yenye ni awesome kabisa, especially auction pale Japan. Kuna magari umeenda ukaangalia pale, na tukianza anza kabisa, Kairo, how was your trip, especially Japan?
Yeah. Yeah. Trip was awesome. Japan was good. I loved it. Perfect weather. It's very far away.
Aha.
So unakaa kwa ndege sana, but it's a beautiful place to be.
Japan.
Japan, eh.
Si tofauti ya weather ya Japan na Kenya iko aje?
Kama saa hii weather ya Kenya na Japan ni same same. Sasa ndio wanaenda kuingia winter.
Oh.
During summer it was very hot.
Aha.
Temperatures zinafika kwa 35 degrees, very hot than Nairobi. Let me use Nairobi.
Aha.
But sasa venye mwaka inaenda kuingia winter, temperatures zinaenda zikifall.
So uwezi na ulikuwa umepitia Turkey ama ulifika Japan then ukaenda Turkey?
Ah, hapana, Turkey, nilikuwa Turkey 2 weeks ago. I was in the US 3 weeks ago.
Oh. Aha.
Came back via Turkey. Nikakaa Kenya for 2 weeks. Then I left Kenya directly for Japan via Qatar and Malaysia.
Oh.
Kasimama Malaysia kidogo and then direct nikaingia Japan. Yeah, it's quite a distance, yeah.
Oh, business.
Business.
Alafu ka shoot shoot hapa wapi ya South Africa?
Nini? So shooting.
Nimeona umefanya shoot South Africa.
Shooting nilikuwa South Africa. That was late last month. Sasa tuko October.
Eh.
That was towards the tail end of September. Hapo September ikianza. Actually started off in September, nilianza South Africa, nikaenda US, nikatoka US, nikaenda Turkey, nikatoka Turkey nikakuja Kenya. 2 weeks, then from Kenya to Qatar, Qatar Malaysia, Malaysia Japan.
Oh, ukashikanisha watu ukamalizia Japan.
Nikamalizia Japan, yeah. It's been crazy.
Oh. Oh, I've been walking around the yard, nimeona kuna magari kali kali. So Kairo, walking around and seeing your website, especially pale TikTok, ime block block.
Eh? Yeah. Yes.
For instance, kila mtu ananiambia yani una follow tu hivi unaona Khalif kila mahali ni Khalif Kairo.
Yeah.
So kuna hii event ya auction yenye ilifanyika ya Japan, kuna USS na JA.
Yes. Zinakwanga mingi. There's USS, there's JA. You know, auction in Japan is a way of life. There are always auctions every day. Today is on Wednesday. There's probably an auction going down in Japan, and there are so many auction houses.
Aha.
So USS is a company that runs some of these auctions. Wako na auction in Tokyo, Yokohama, I think Osaka, Kobe, all the major Japanese cities, they have auctions. Na sasa system ya Japan ya kuuza magari ni kidogo ni tofauti na ya Kenya. You see, Kenya nitaka kuuza gari yangu, I'll just go to a website ama nilete hapa Kai and Karo waniuzie. But in Japan people prefer to take the car to the auction house. Auction wana assess gari, wanasema hii gari iko na hii condition, hii gari iko hivi, hii gari haina issues, tumeangalia, tumeconfirm, wanaipea mark, wanaipea score. And then inawekwa kwa auction, picha zinauploadiwa kwa auction website. And then sasa sisi kama no, those auction websites not everybody can access. Ndio kununua gari lazima ukuwe na a specific deal access. Kama sisi Kai and Karo we have that access to the auction. So tunaingia kwenye auction, we bid for the cars.
Oh.
Na kama bei imefika ile kiwango yenye mwenyewe alikuwa anataka, the highest bidder takes the car. Mwenyewe anaweza sema anataka 1 million na mpelekane bids hadi 1.2. So he gets 1.2. Na pia kunaweza kuwa na auction aseme anataka 1 million, the highest bidder akuwe 990,000, anaweza ongeleshwa pia. Ambiwe tumeshindwa kufika bei, lakini kuna jamaa amekaribia, unaweza mpatia gari. So it's a very interesting way ya kuuza magari.
So ni haina kelele kama hii ya hapa Kenya. Juu hapa Kenya auction unapata
Hapana, no. Huku ni auction hall ya Japan, big screen, kuna watu wako na computers, kuna computers kama 300 in that room, and then you bid physically.
Aha.
Hakuna kelele, you don't talk, no food, no nothing, una bid online. And then kama ni online, same thing too. We log in online to the auction system and we bid.
You bid online.
Yes, we bid online. Yeah, it's online.
Mnalipa ile deposit ama you bid just freely?
No, you have to bid. You have to pay a deposit and you have to be a member.
Oh, you have first be a member.
Not huwezi tu amka kesho ufungue auction account na ubid gari. Of course, it's a very sensitive nini thing.
So kuwa member. Oh.
Because these are actual cars that you bidding. So hizi ni gari ukweli. Ukisema LX 600 utatoa 50 million, watakupatia gari and they'll expect you to pay.
Okay.
Yeah.
So is there a difference between buying it on through auction na wewe kuimportia mtu sasa, ama the same thing?
No. It's more or less the same thing. What I'm discussing right now is the tunaongelelea the source in Japan. Ukikuja kwetu kubuy gari, tutakupatianga two options. We can buy the car from the One Price market in Japan. There's another network called the One Price Network, which essentially means ni gari ziko kwa dealership in Japan. Kuna Kai and Karo ya Japan, kuna Motorhub ya Japan, kuna S Prestige ya Japan.
Oh.
So those people also have their own network. Those people have their own network. Hizo magari zenye ziko kwa showroom. So if we take the One Price route, tunaweza nunua hizo gari without having to bid.
Oh, without it through the auction.
Hiyo ni bei ni 1 million, nunua. Again online.
Ah, okay.
But again, these are systems you can only access if you are a member.
Member.
Yeah.
Oh.
Aya, so that is the One Price system. Kuna the other system inaitangwa the normal auction. Sasa ile the bidding auction. Wewe utaona gari zimewekwa. Kama ukiangalia page yetu ya Facebook, Twitter, wapi, utaona kuna gari zina advertise wangu, tunasema ni ya auction ya kesho saa 1 ama ni ya auction ya 20th October. So gari kama hiyo imewekwa kwa system ya auction, anybody can bid. Sasa hata mimi nikiwa Kenya naweza shindana na dealership ya Japan. So it's very fair.
Oh, no, unabid ukiwa wherever you are.
Na tunanyorosha mtu ako Japan na tunachukua gari tunaleta huku. So it's very open.
Oh.
And it's the cheapest way to get a car.
Through the auction.
Yeah, through the auction. Hata One Price ikwangi mbaya, but the auction is always guaranteed. You'll get very good rates at times.
Na taxation hapa kwa import pale once imefika ni the same no?
Ah, hiyo ni normal. Sasa sheria hiyo sasa is nothing you can do. No, gava itambui. Kama umetoa gari Australia, kama umetoa Japan, kama umetoa India, duty is the same.
It's the same.
For the same model, for the same model of vehicle, for the same type and for the same year of manufacture, the duty is the same. That one doesn't change. Sasa ukinunua Ferrari Dubai ya right hand, that is, kama utapata. Mimi ninunue Ferrari Hong Kong, mtu mwingine anunue Ferrari Japan. Same model of Ferrari, same year. Mtalipa the same tax.
It's the same duty and the same taxes.
Yeah.
Alafu hii at Kairo mnafanyia mtu kila kitu.
Everything. Wewe ukitulipa do, tutakujia gari yako hapa. Kama hapa kuna Outback jamaa amelipa, hata imekuwa delivered, tunangojea ile iwekwe number plate iende.
Oh.
100% guarantee on delivery.
Once payment is done.
Once payment is done, we'll deliver the car. We've been in operation. I've been selling cars for the last 8 years. Ni 8 years for the last 2015.
Kutoka 2015.
It's actually 8 years.
8 years. You started, I was doing my research, nikaona you started in 2020, no, 2015, ukiwa 19 hapo.
Yeah. Nilianza 2014 November huko, but nasemanga nikaa 2015. Nikiwa 19. So I've been doing this for long.
19 years.
So kama ni in matters of integrity, you can trust us to deliver the car.
Because you have motivated so many people and I can see kila mtu ako interested kujua hapa Kai and Kairo ni wapi.
Yeah.
Juu kama mimi nimekuja hapa severally, hata kama sijaingia kwa ofisi naangalia magari na cheki, then nasema nikajiambia one day ukirudi nakuja tuongee about the yard, tuambie if you have cars for mwananchi wa kawaida
Yes. Yeah, tuko nazo. Website yetu there are cars as low as 150,000.
unaweza zipata.
Yeah, ziko. Because biashara yetu iko split into two divisions. Local sales, magari ziko Kenya, we trade cars that are in Kenya. Hata ukiwa kama una watch hii video unataka tukuuzie gari, you can get in touch to us. We'll get you the car. Alternatively, if you want us to import, tunaweza access markets za UK, Japan, Malaysia, Singapore. Lastly but not least, we're introducing a new aircraft sourcing service.
Yeah, I've seen you doing some aircraft activities.
Yeah. Yes.
Are you done with the classes? Ama bado?
Nimemaliza, I already have my first license, now I'm working on my commercial.
Hamfanyi graduation kama hii ya
Ah, flight school is very informal. Huko inanga mambo.
anybody can join flight school ama kuna grading system?
Yeah, For commercial pilots there is, but for a private pilot's license, provided you pass the written exam. There's a written exam.
Written exam.
There's a written exam, a theory exam. Very difficult actually.
You have to study, cram hizo vitu.
Yeah, lazima uende shule. Ni shule, flight school is proper, proper school. You go to school, you go with uniform, you follow rules in the school.
For how long? So ama
It takes, for the first license, 1 year. For both licenses, if you had working, 2 years.
Now, Kairo, while you are away, Kuna news zimetokea hapa, Axio, Fielder, Probox zinaibiwa now and then. What are we going to do about it?
Smart solution, eh? Unaweza nunua vitu zinaitangwa AirTags za iPhone.
AirTags.
AirTag, yeah.
Hiyo inasaidia aje?
AirTag. Ni tracker, but tracker si hizi tracker za kawaida.
Betri ikitolewa gari
Hapana, ka AirTag kwa kana inatoshana na coin.
Ah, AirTag.
Eh, AirTag, eh. You unaweza buy AirTag. If I had a Toyota, that's what I'd do. And then hide it somewhere random in the car.
According to your opinion, why are they being stolen so fast?
Because of demand and because these cars, there are so many of them, na zinaibangwa, zinauzwa kama parts.
Oh.
Eh.
So ikipotea within 30 minutes hiyo gari hata ukitafuta.
I've seen cases of Proboxes being stolen, hata siku hata Honda Fit unazipata huko kwa majani chai huko Ruiru. Gari imetoanishwa kila kitu. So mostly they'll still waende wakatekate into parts. And it's always been there. Every country on earth, apart from those now honest countries ka Japan. Go to the US. The most popular cars are the most ones that are stolen. Hondas in the US hazisimamangi.
Honda.
Hazisimami.
So hapa Toyota ndio inaenda, ukienda nchi ingine unapata ni gari ingine.
Ni Honda, eh. Ukienda South Africa ni Volkswagen Polo.
Volkswagen Polo.
Hiyo Polo hawaachi. South Africa wanaiba sana hizo.
Ah,
Eh, ukienda which other country? Every country has its own Kenya inaibiwangwa.
Kila nchi iko na vituko zake.
Hakukosangi ile gari yenye nchi fulani inapendwa kuibiwa. Penye wezi wakiona they can't control themselves.
Okay. So we don't have a choice, but we have to protect our vehicles.
Yeah, so weka, of course, it's very, gari zinaibiwa sana Eastlands.
Either way, parking areas ama
Kama uko na Fielder, hama. Tafuta hata nyumba huku Ruaraka, kuja hata Kiambu Road. Park gari place. Gari inaingia ndani. Second thing is just get insurance.
Insurance, comprehensive insurance.
Get very good insurance, comprehensive.
Eh?
Gari ikiibiwa utalipwa pesa yako. Thirdly ni weka gari tracker.
Oh.
Invest in unaona hizi lock za gear, hizi physical.
Hizi za kufunga unafunga.
Hizo za kufunga hizo ni mzuri.
Eh.
They might not stop a criminal, but a criminal akiona hiyo kitu kwa gari ataboeka.
Oh, so it take time pia nini.
Juu it's too much, it's too risky.
Okay.
And then of course kama wewe ni mjanja weka hizo AirTag. AirTag ni fiti.
Ni cost ama ni si expensive?
I don't know how much they cost, but they are like 20K or 10K.
Ah,
Hizo unaweza zibuy. Nimeona sana zinauzwa hata Japan.
AirTag.
Essentially ni kakitu, they're made by Apple. So you can put a AirTag, ni kakitu kako na kabetri kadogo kama kasana kachip. So ina communicate na simu yako. So at any given point you know where your car is. And then what you do is you charge the AirTags once in a while.
Oh.
It's actually a very cheap way of tracking a car.
So ina take like kama usha charge one week ama 2 weeks ikiwa full charge ama battery ndio inacharge ndio kitu.
I don't know the battery life, but hata ni over, I'm sure ni over one week.
Okay. So Kairo, mtu anakuona ume drive Porsche, Porsche Cayenne.
Yeah. Yeah.
Now ni young people, they are scared, wanashindwa ku start up na kununua gari.
Yeah. Yeah.
Mtu anunue ka plot ama aanze na gari at this age and this era. What is your opinion?
No, it depends na what you want to do.
Based na opinion na market changes.
No, actually na mimi nasemanga money decisions are different. Mimi kabla nijenge, before I even think of building my own house, I'm probably buying a plane first. But you see, that works for me.
Yeah.
Do you I mean, because I like flying. You see, the mistake a lot of Kenyans make is you want society to dictate your moves. Umeget? Unataka wasee kudictate moves zako, like unataka madhe ya kushow. Unajua ukipata job, enda ununue shamba Ruiru, utajenga.
Utajenga.
Ama kama ni investment, nunua shamba. Na hiyo ndio kitu inaleta issues kwa nchi. Ukiangalia hata pesa yenye iko tied up in land all over the world, it's a lot of money. So if that money, even a third of it was put in the Kenyan Stock Exchange or put in startups, you see, because any Kenyan mwenye ako na pesa kidogo ama akipata tu do ni kujenga rentals.
Kaka, unaanzisha tukipewa 10M hivi unaona, ama boutique.
Kila mtu anataka kujenga rentals. But here's the million dollar question. Umeona HE anajenga nyumba affordable.
Ndio huyu ameanza.
Amesha actually, si ati tumeona ameshaanza, zimeanza kuiva.
Zishaanza already, zishaanza ku
Now nyinyi wote mnataka kujenga nyumba ya rental. Gava ijenge nyumba rental, na of which gava ni gava. Gava anaweza lipisha two bedroom 10,000 ama hata 5000 na hakuna kitu atasikia.
hakuna
It's government, they have a lot of money. I mean, they tax us every day.
That is true.
Wewe bado umepata 1 million yako, 2 million, you want to also build rentals. Now replicate that, 1 million people want to do the same thing.
So the market will be
Inakuwa saturated.
But there are industries in Kenya that hakuna investment.
Kuna watu hawajaingia
Hakuna watu wajengi. There are so many things you can do. Kama saa hii kuna kitu inaitwa 3D printing. Hii ya kuprint to small plastic things.
Ah, okay.
Miss hii Kiambu Road yote, I'm sure kuna mtu anafanya 3D printing. Very very sure. Yet ni kitu iko na a lot of potential.
Na in future inaweza kuwa na demand.
Yeah, definitely, yeah.
Ah.
I'm very sure kuna mtu anafanya, but ni machines tu kwenda kuimport za kumold, za kuchora.
Ah.
Na unaweza pea watu very practical solutions. Kaspare part kako kameharibika, instead of buying one, let's 3D print. Tu vitu yani tunapata kuna two ideas kwa pesa, itatutanga two ideas kwa pesa.
Ah.
Twenye unaweza implement na utengeneze do mob sana.
Okay. So ile kitu ya muhimu ni tukue creative.
Sijui kuna get. Tukue creative, usifuate watu.
Tuache kufua kukuja si boutique si
Eh, usifuate watu.
wewe fanya kitu yako.
Kubuy Kenya si mbaya, but don't do it.
Ah.
Mimi nasemanga don't do it prematurely. Assess your life. Unapata mtu, let me give you a practical example. Mzee anauzanga insurance.
Aha.
Anaishi Kasa. Anafanya job West. Si ndio?
Ah.
Huyu mtu job yake, income yake is directly proportional to how much policies is able to sell in a month.
Yeah. Meaning
Huyu msee huendanga home na mat.
mobility ni issue.
So yutoka Kasa anaingia wapi? Atoka Kasa anaingia CBD pale Odeon, achukue mati ya West.
Akuje town kwanza, aende
Amechoma how many minutes?
hapo anapiga 45 ama 1 hour.
45 ama 1 hour. Gone.
Zimeenda hivi.
Zimeenda. Haya, wapigane na donda, akae na msee sijui anakaa aje, wasumbuane. So hata quality yake ya life, sorry to say, is not very good. Sunday kuje ambiwe na kadem, twende date, na sasa tena ni kuanza kulipa Uber. Juu of course utaambia dem pande mat, mwende date Thika. Itabidi uchukue Uber.
Ndiko
Uber kutoka Roysa hadi Thika ni 2K ama 1000 if I'm mat dhao mbili huko 1800, si ndio?
ama 18 dhao mbili 1800. Kwanza fuel vile imepanda zimechange sana.
Dhao mbili, Dhao mbili. Now, let me ask you a question. But huyu msee utapata umempatia do, anataka kwenda kubuy plot sijui wapi. Plot sijui ya 400 ati ni invest.
Na kazi yake
But unaona angechukua hii 400 aende kwa bank, aende kaya NCBA ama Stanbic. Hizi banks hupeana na very good loans za magari. Awashow income yangu ndo hii, wacha niekelee hii do kuja hapa Kai and Karo achukue kagari. Kagari kadogo.
Asijibebee mzigo wa Prado, gari kubwa kubwa.
Kagari tu kadogo. Hata hiyo loan ni poa juu ukichukua gari na loan, in most cases you can buy a vehicle that is bigger, if not bigger, ama gari yenye ni mpya. Na gari mpya inanga downtime. Haitashinda ikikuitisha vitu. Si it's a newer car.
Oh, yeah.
You still have like 1 year to enjoy ama 2 years to enjoy before ianze kuitisha vitu. So huyu mtu akabuy hiyo gari, it will greatly improve his life. Juu kama alikuwa anachukua gari kutoka Roysa anaingia tao na 1 hour, na atakuwa anatoka anapiga the same route na 20 minutes.
And more.
Anaingia West, client anamshow ni aje, niko Kikuyu. Anaambia ofisi ni aje, niekeni gari mafuta. Anachukua hiyo nini, anaenda anapiga biz Kikuyu. Mwingine anampigia anamwambia ni aje, mimi naishi Juja. Nilipewa namba yako na mama sijui nani. Nataka unikuja uniuzie policy. Anatoka hiyo Kikuyu anaingia Western Bypass, ananyorosha hivyo straight. Siku ikiishia huko ana decide sasa siku imeisha. Kale kadem kake anakaambia uko wapi? Wacha nikuje nikupick. Hakuna Uber, kuja unapark gari yako.
Mara hiyo hiyo. So a car is convenient lakini si luxury, ni basic need.
Gari saa hii place Kenya yenye tunaishi bro. Bro, Kenya tunaishi Kenya si luxury.
Ni basic need.
Juu mimi nimetembea tembea. Place ka US gari ni basic need pia. Huwezi survive US na bila gari. I'm telling you, you cannot. It's too expensive. Juu inabidi ushinde kutumia Uber kila mahali. So watu wengi hata wakienda US, hata wa Kenya immigrants, first thing they do is get a car.
You need to buy a car first.
The places where unapatanga gari si necessity per se. Ni places kama Japan where kuna very good public system. Japan has like rails everywhere. Kila mahali. Kuna lines, kuna bullet train, kuna nini, kuna sijui train ya chini, kuna train ya juu. So you have so much variety. Meaning you really don't have to own a car. It's good to have the car, but it's not really a must kuwe nayo. But hii Kenya tunaishi sahii, bro, mat, unajua venye mat zinaendeshwa hii nchi.
Unahitaji. Ni kweli.
First things first, mat pia si ati network za mat ni very intensive. Ni slow. Nugget, they're not really the cleanest of them all. But there are countries where you can say you're going to use a bus. Na hata kama wewe ni billionaire, huoni ikiwa big deal. Juu public system yao is highly advanced.
Oh.
Wame invest in facilities, kuna order, kuna nini. Nugget, but Kenya haijafika hiyo level. So in Kenya right now, owning a car is a nini, is more of a necessity. Ni kama saa hii Mimi am a content creator. People ask me, "How do you shoot your videos?"
Kwanza hiyo yenye una shift kila dakika, kila mtu wanatuuliza, "Ai, ni aje umeshift tena?"
Natumia simu yangu tu. Mtu tumianga phone tu hivi tu. But you see, this phone cost me quarter million shillings. These are iPhone 14 Pro Max, 250,000, yeah.
250,000, yeah.
Hili ni cost 250K.
Kwako hii ni asset.
Sasa mimi kwangu, mtu anaweza niona huyu jamaa ako na simu flashy. Anaringa juu ako na phone. Yeye leo yeye hawezi get hii ni asset. It's the reason to, TikTok niko na sijui 200,000.
Ishafika 240 hapo.
Niko na sijui quarter million followers. But you see, it's the phone. Now ukiongeza content yangu, the way hii phone inanisaidia kugenerate content haraka haraka, ndio inafanya napata hiyo following yote.
Ina facilitate. Na hapo ndio busy inatoka.
Sasa si hapo ndo busy inatoka.
Busy inatoka.
Sasa ukiona video yangu TikTok, ukuje ununue gari nitengeneze profit ya 20K. Niuze gari kama hizo 10 nitengeneze profit ya 200K. Si nimerudisha cost ya simu yangu?
That is true.
It's the same thing now with a car. Now look at it from that point.
In that perspective.
Unaona? Then sasa now place itafika sasa ni kuown home. Ni unaona once umesort mobility nini, because nyumba inakuanga liability. Watu wengi hawajuangi hiyo kitu. Sasa ukajenga hawa tu ujenge hawa Ruiru ama wapi. You have to maintain the house. You have to maintain the house.
Kuna gardener, kuna stima, kuna utility, kuna maji, kuna nini.
Hii stima, kuna kagarden But now how do you maintain a house na operations zako za biashara with the streamline?
Yes. Hiyo pia ni cost.
You get? Streamline kwanza operations zako. Kama gari itakusaidia for you to become a better businessman, buy. If a jet will help you become a better, buy the jet first, yeah.
Buy a jet.
And then now when you start making money, because your business has been nini, now you can focus on buying a luxury car. Because also there's also the aspect of cars, eh.
Yeah.
Kuna gari practical na kuna gari luxury. Pia usikuwe wewe ni starter na unataka kununua BMW 7 Series kama uchukue Mercedes S class.
Itachotwa.
Yeah. Tafuta gari iko within your means. Then once you have more disposable income, now itakuwa fiti. My first car was a Golf. My current car is a Porsche.
Golf.
But Golf, nilianzanga na Golf.
Ulianza na golf.
Yenye sukuma sasa ni Porsche. Budget ya kumaintain Porsche bana inaweza maintain Golf kaa tatu mwaka mzima. But you see pia ni time.
Kuli mahali ulianza, mahali.
You have to start somewhere, struggle, tengeneze biz, nini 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 hivyo. Hata bado for me it serves the purpose. Juu now because I'm a businessman, I need to look the part.
That is
So if I show up with that car, people, someone might mtu ataona, ah, msee, tunaweza mpea deal ya 100 million.
mtu atakutrust na 20 million bana.
He looks like a sane guy. Yeah.
So Kairo, people are getting scared of purchasing vehicles through financing juu ya kuchotwa.
Yeah.
Shida iko wapi?
Hapana. Shida ni people, Kenyans have a problem. Kenyans have a very interesting problem. We tend to focus more on negative.
The negative side because
Kenyans focus na ni mindset tulitoka kwa wazazi wetu.
eh?
Ndio nilikuwa naambia watu juzi Twitter. Hii mindset ya kuwa negative is a Kenyan mindset that tulitoka kwa wazazi wetu. I blame our parents. I don't even blame, and I'll say that looking at the camera. I don't blame, I will not blame the government, I will not blame sijui nini. I blame our parents for this negative mindset we have. You see our parents, most of our parents, kama uko age yangu, age bracket yangu, 20 to 35. Our parents ni watu walizaliwa 1960s. Time ya nani?
Kenyatta na Moi.
Time ya Kenyatta na Moi. Those were hard times to grow up as a Kenyan. Sisi watoto wa Kibaki na Uhunye na saa Ruto sisi tunakuja soft.
Things have changed.
Vitu zimechange. You see how casual President Ruto anakuanga. You remember how casual Uhuru was? Kibaki was okay. Kibaki used to be aloof, but he never used to bother with things.
Kibaki tried.
Yeye alikuanga tu zone yake anafanya job. But you wouldn't say they were dictators. Now our parents wame grow up time yenye Kenya, the time when Kenya was looted, when a lot of bad things happened. So tuki grow up, wame grow up na hiyo uoga. That's why they don't challenge the status quo.
And I expect shule, employment, toka shule pata kazi.
Bas. Toka shule, pata kazi, nunua nyumba. You can't blame their mindset because they're trying to protect.
Tech. Hawajui the future vile itakuwa.
Kwa sababu they grew up in very uncertain times.
Okay.
Umeget? Hao wali grow up time yenye Moi angeamka kesho afanye kitu stupid, economy tank.
Nimeshikanisha kitu yenye hamjui.
So they grew up that time, and the only way to secure themselves during that time was what? Buy land.
Build a house.
Bro, jenga nyumba. Uliona uncle wako mwenye anafanya posta, posta imefungwa Matelco. Alienda wapi? Hakuwa amejenga nyumba. 92 time ya Jirongo, gava imeprint do washinde election.
Inflation ndio hiyo.
Inflation ndio hiyo, economy imetank. Now, mtu kao let's say my mom utamwambia nini? They've seen the worst. But you see us, we are different. So we can't live, we can't continue projecting their fears. We are operating much as Forget what people will tell you on Twitter or everywhere. Both hizi serikali tatu ya Kibaki ya nani, hata time ya Kibaki people used to say the economy is failing, da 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 da. But I'm going to tell you this very honestly. It's a very good time to be a Kenyan. There's so much opportunity.
Best time.
It's the best time to be a Kenyan. There's so much. I'll tell you that.
You are more uko very positive. Na vile hapa nje ni kunoma bana.
Yeah, you have to be positive. Bro, it's all in the mind.
Eh?
Hapa nje ni kunoma. Prado ngapi zinanunuliwa Mombasa every day?
Naziona kila siku ya.
Number plate inasonga aje haraka?
Sasa tuko KDN.
Aya, rentals zinajengwa kila mahali.
Floods zinapanda tu.
Container ukienda kwa kila open land ni duka.
Ndio kweli.
Si ndio? Bado mnalipa ushuru. KRA, kwa unaangalianga trajectory ya KRA. KRA is collecting more money actually. Hakuna place umesikia KRA ati wameslump, ati wameenda chini sana. Mara unapata times hawajafikisha targets, the trajectory is always upward.
Bado iko juu.
Eh.
So what is the issue? Ni mindset ama ni sisi?
Ni mindset. No, it's a mindset problem. Now, if you condition yourself, if you condition that the economy is hard, things are not good, you cannot succeed, you will never succeed.
Ukisema ni kugumu, kutakuwa kugumu.
Kutakuwa kugumu. Mimi nimefungua kampuni ya kuuza ndege. Do you know where I'm going to get clients?
You have to believe.
I don't know, honestly, I don't know. But nimefungua na believe napata clients.
Una believe. That is true.
I know I'll sell all over the world, but I don't know. I don't know where these clients are going to come from. Sasa hapo ndo tuna invoking jina ya Mungu. Tunasema sisi trust yetu tuna operating na grace ya Mungu. Si hatujui. But still the mindset issue that's our parents. So unapata our parents could not invest. Ungeambia mama yako 1995 sijui anunue stocks za Bitcoin. Wacha hiyo time hakuwa na Bitcoin, sijui anunue shares za nini, aende NSE anunue shares za kakampuni kadogo kalikuwa kanaitwa Safaricom.
Shares hapa NSE. Nairobi.
A very little company kalikuanga tu huko.
Hii inakaa ndoto hii unampea.
Hiyo time ungemwambia hivyo tu angekwambia nini? Ama hata nini? Ungemwambia by the huku US kuna kakampuni, kuna nimekuwa nikisoma ka magazine fulani hapa, nimeona kuna kakampuni kanaitwa Google. Kakampuni tu hivi hivi.
Kametokea.
Kametokea 1998. Ama kingine kanaitwa PayPal. Ama kingine kanaitwa Microsoft na kingine kanaitwa Apple. They were very small companies back then, but hawakuwa na exposure. How will they have invested in those things? So they were busy putting money into securing you and securing yourself. But now, if you're smart, you need to understand things have changed. Kenya sahi si Kenya kitambo.
Ya kitambo.
Say hata President Ruto has to follow the constitution. He wouldn't do the same things Moi used to do. Kenyans are more empowered, and even the president himself, you see there's a respect of sorts to the rule of law. We're not operating with the same laws za kitambo. Vitu zimeimprove. Hata polisi. The way even police will handle you nowadays, si ka kitambo.
Si ka kitambo.
Polisi wanapata ni wa easy, hawana mambo, hawataki story. You understand? So pia inamaanisha we in a better environment for business, meaning we should dream more. Let's invest more.
That's why you are going all the way to Japan to ensure
Yes. Let's invest more. Yeah. Me want to invest everywhere. I want to have a company. I want to have a company in Jamaica. I want to have a company in Uganda. I want to be all over the world.
That
But you see, if I tell my mom about this mindset, yeah, anaona huyu kijana si atosheke tu atulie. But you see, you can't blame her.
Atulie tu hapa.
Ni mindset tu. It's just her mindset. Because they wametulia in very difficult conditions. And all they want for us is us to be safe. They don't understand that the fears they used to fear as you go tena, things are changing. It's a more global economy. Tomorrow there's nothing stopping you from moving to Dubai and starting life afresh. Kitambo, it would have been very difficult for your parent to do the same. There's nothing.
To make those changes.
Yeah, if you have like a million shillings, hata Canada naona watu wanaenda. So ni ukuwe tu aggressive. There's so much you can do. Yeah.
So Kairo,
Yeah.
what would you tell someone mwenye amechukua gari na loan? Should they focus on kulipia loan ama usave ununue cash?
No, no. The problem is don't focus on the loan. Don't save towards the loan. Mimi I don't mimi let me tell you how I operate, eh? Because I'm in business. I don't operate on saving. Neither do I operate on sijui cutting costs as my primary objective. Those are important things to take note in any economy. You don't want to overspend money. Neither do you want to waste money. But your core objective should be to grow your income.
To ensure you have more income.
Leo hata ukisema unataka kusave, you cannot save and become a billionaire. It's a lie. Billionaires become billionaires because they risk.
They risk and they make investments. Eh?
Yes.
Looking back, what are some of the things that you can say umesoma and you have learned from maybe challenges ama Mistakes.
No, The biggest mistake ni, you have to trust in God.
What would you not do?
If you're a Christian, learn how to trust in God. Number two, usiwahi ogopa kudream. At times ni kama Mungu utaka kutubless but si ujilimit. That's one of the biggest lessons nimelearn. That you have to trust in God and you have to let God run his show. Don't start conditioning God.
Mungu mbele.
Ati mwambie ni aje sijui oh nini. Wewe ambia Mungu nataka unifanyie vitu. Whatever you want to do, you do. Whatever limit you want to go, you go.
God first.
Wewe Mungu mbele before everything else. Because life is spiritual. That's one thing our generation gets it wrong. Now, our parents were smarter in one way. They were prayerful.
Kabisa.
Bro, like me growing up, my mom used to pray a lot. At that point yuko inanimekia sense. But now venye nimekuwa mtu mkubwa, naona kwenye ile foundation maombi yake ilikuwa inaweka.
Kwa duka.
So ukianza kuexperience, alikuwa anatengenezea foundation.
Alikutengeneza.
They were not aggressive as we are, but they also respected God. Which is very important.
Some would say that our churches are so exploitative.
The thing is, look, going to church and having a relationship.
Okay. Those are two different things.
Pastors, kuna pastors wakora. That one I won't even sugarcoat. Just find a good church. Na unaweza jua church mzuri. Ukienda church unaona maisha, mambo yako inaanza kwenda fiti. That's a good church.
That's a good church.
Ukiona church unaenda mambo inaanza kuharibika. That's a bad church. Juu pia churches are also funny nowadays. Find a good church, step number one. Then jipatiane huko. But before you even first start going to church, do you have a relationship with God? Do you pray? Do you believe in God? Do you ask God to do things for you? Ukikosea, do you ask for forgiveness?
Do you help the needy?
Yes. No, the good things. Are you a good human being?
Okay.
Do you lie? Wewe unasema oh Mungu Mungu hapa na wewe ni roho chafu. Au
Enyewe inakuwa ngumu.
wewe unaonea watu wivu. Job job wewe ndio unachomea job za watu wengine.
Una Jealousy inapanda juu.
Wewe ndio unataka watu wengine wavutwe ndio upewe promotion. Doesn't work like that.
Kairo, As you are finalizing, what are your biggest regrets?
Yeah. No, I think not knowing God earlier. Biggest regret.
Unaongea ni kama uko 50 years. How are you?
Ah, hapana. Sasa sinasema tu hata nilianza kufanya job 18.
How are you?
If I knew what I knew now, nikiwa 18, I'd be a billionaire right now.
18, If you knew what you knew.
If I knew what I knew now, kitu nimejua in the last 1 or 2 years, sasa ningekuwa billionaire.
So, one of your viewers, I saw her comment asking, she want to buy her first car.
Yeah.
Anafaa afanye aje? Her first car.
Save towards a deposit. Kama ni gari ya 1 million, ajenge statements, mtoke CRB, msichome jina CRB.
Wajitoe CRB kwanza.
Yeah, jitoe CRB tu. Usiharibu. Oh.
If they were to come to this yard, what would they be expecting? If someone,
High quality, world class service, the best service in Kenya in any yard. Na si hatudharau wengi mtu. Hata kama budget yako ni 100K, kuja itisha kifunguo ya Range Rover utapewa. Nobody will stop you. You want to have a look at that 15 million range, come have a look. You want the team to assist you, they will assist you, they listen to you. If you have any complaint, call. We have a customer care department. Yeah, many, many used car dealerships hawana customer care. Sisi we have dedicated department ya customers. Is your transfer being done on time? Business is not perfect, kutakuwa na issues once in a while, but we take those issues very seriously.
So anybody can walk in and atapata assistance.
Yes. Kuja ask, even ask for a cup of tea, we easy. Na hatuna madharau. The team here is very young.
I see.
Yeah.
I've been here several. I told you I've been going around these yards and checking, but this one is one of the best yards.
Yeah.
In the event anyone is interested in purchasing a vehicle, Kai and Kairo is the best place. Where can our viewers find you?
TikTok KHALIF Kairo, IG KHALIF Kairo, kila mahali tu KHALIF Kairo.
Khalif.
But the company, because I'm separate from the company. The company also runs its own pages. Kai and Karo.
Kai and Karo.
Kai and Karo tu itakupeleka on all the pages.
Na mtu akiingia kwa website atapata.
kaiandkaro.com. Utapata kila kitu.
Lastly, are you a football fan?
Huh? No, niyo pressure nilishinda. Nilikuwa mtu wa Manchester bana, nikaacha kuwatch football.
Sasa huko tu unangoja.
Ah, nilishindwa bana. Hiyo pressure huwezi handle. Handle pressure ya biashara na football utakufa.
So thank you so much, Khalif.
Ah, sawa sawa.
I really appreciate sana.
Okay.
Asante sana.
Asante. Thanks a lot.
Awesome kabisa. Thank you so much, guys, for tuning in. And my name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. Until next time, God bless.